Nani ajui? Nani ajui? Wewe shetani, wewe Embarambamba shetani, mwana wala unajiita nyimbo, unaimba nyimbo za Injili. Hizo ni laana, hizo ni laana. Njaa ya pesa isikufanye umtukane Yesu. Nenda kaimbe nyimbo za Bongo Flava kama anaoimba kina Harmonize. Si ameimba Harmonize? Nina hamu ya kutoto nitoke na wewe, lakini watu wanaelewa anachomaanisha sio kutoka na wewe, anamaanisha ujinga. Ndio unachoimba Embarambamba. Yesu nimwagie, nimwagie mpaka ndani, Yesu niingize. Unachokimaanisha sio hicho, mjinga. Acha ushetani, mwana wa laana. Embarambamba, acha ushetani, we mwana wa laana, mwana wa joka. Nina mashaka kwanza, huenda we ni shoga, huenda we ni shoga. Nina mashaka, nina wasiwasi. Wachunguze vizuri watu wote mnaohusika, mtakaosikia clip hii, mchunguzeni vizuri Embarambamba kutoka Kenya. Huenda ni shoga, na hata kama sio shoga, anahamasisha uzinzi na uchafu juu ya kanisa la Mungu.
Angalia na macho.
Imesimama eh.
Haki ya Mungu imesimama.
Imesimama eh.
Wakristo wenzangu, imesimama.
Niwaambie waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na Afrika nzima, kote mlipo, popote mnaponisikiliza, hata kama hamtanisikiliza, lakini kwa yeyote atakayepata ujumbe huu, share mahala popote, ili wafikie wasanii na watu ambao utakuwa nimewataja hapa. Kiongozi namba moja ambao naenda kumtaja hapa leo ni mwimbaji kutoka Kenya, anaitwa Embarambamba. Huu mtu ni mtu ambaye ameibuka, amejichukulia umaarufu kwa kupotosha watu wa Mungu na kumtukana Yesu Kristo, akidhani anaimba nyimbo za Injili na kumwimbia Mungu, lakini nyimbo zake ni nyimbo za kumtukana Yesu Kristo na kutukana Ukristo. Niseme na kujia kwa neno la Bwana kwa sababu ya upendo tu, kwa sababu ya upendo tu, kwa maana Biblia inasema katika Ufunuo, Mungu akimpenda mtu humrejeza, ni wapendao huwakemea na kuwarejeza. Upendo kwa mtu sio kumsifia au kumwacha apotee katika dimbwi, katika shimo ambalo anapotea. Upendo kwa mtu ni kumrejeza hata kama kwa namna ambayo yeye haitamfurahisha, lakini upendo kabisa kabisa ni kumwepusha mtu katika hatari ya kufa, katika hatari ya kupata madhara. Na kujia maneno haya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Embarambamba kutokea Kenya na waimbaji wote wa nyimbo za Injili na wajumlisheni humo leo, ya kwamba msiache kupotosha watu wa Mungu, msiache kupotosha maana ya Ukristo na maana ya Injili kwa sababu ya njaa ya kutafuta viewers ili mpate ulaji. Ngoja nikasomee kisa kimoja cha mtu mmoja aliyepoteza uzao wake kwa sababu tu ya njaa ya siku moja. Tasoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 25, Mwanzo sura ya 25 na ule mstari wa 30. Neno la Mungu nasema, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula cha dengu, chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Edomu maana yake ni mwekundu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, unipe kwanza. Naye akamwapia, akasema, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Sikiliza mtu wa Mungu, Esau siku moja alikuwa ameenda katika mawindo. Alivyokosa mawindo akarudi nyumbani kwa Yakobo, kwa sababu Yakobo alikuwa ni mtoto wa nyumbani, alikuwa ni mtoto wa mama, wakati wote alikuwa nyumbani. Kwa sababu alikuwa ni mtoto wa nyumbani, alikuwa anacho chakula. Siku hiyo ya Esau amekosa mawindo, akawa hana chakula. Alivyorudi nyumbani, baada ya kumwomba ndugu yake Yakobo kwa unyenyekevu, au amwombe mama yake mzazi kwa unyenyekevu, asingemnyima chakula. Lakini kwa sababu Esau alikuwa ana njaa, akamwambia Yakobo, bwana, nataka unipe chakula, nahitaji unipe chakula kwa sababu nazimia hapa, njaa imeniuma, naweza nikafa. Yakobo kwa sababu alikuwa na akili akasema hivi, siwezi kukupa chakula, kwanza niuzie uzao wako wa kwanza. Maana yake kuanzia leo mimi Yakobo mdogo wako huu unaniita kaka. Mimi kuanzia leo wewe Esau kakangu utakuwa na kuita bwana mdogo. Lakini Esau kwa kuto kuangalia thamani ya uzaliwa wake wa kwanza, akauza uzao wake wa kwanza akamuuzia mdogo wake. Lakini alikuwa hajui Yakobo alinunua ule uzao kwa chakula, na Esau aliuza uzao wake wa kwanza kwa chakula cha mara moja tu ili aepuke kufa.
Mpendwa, nikwambie, waimbaji wa nyimbo za Injili imefika mahala kwa sababu ya njaa mlizonazo, njaa mlizonazo, njaa mlizonazo, mnapotosha maana ya Ukristo, maana ya Injili ni nini? Nyinyi sio waimbaji wa nyimbo za Injili, nyinyi ni wasanii wa nyimbo za Injili. Tofautisha mwimbaji wa nyimbo za Injili na msanii. Msanii ni mtu ambaye ni mtu wa sanaa, anatunga vitu, anaigiza vitu ambavyo havipo katika uhalisia. Ndivyo mlivyo waimbaji wa nyimbo za Injili. Embarambamba, angalia takataka za unazoziimba ukidhani ni nyimbo za Injili. Nimekuja hapa nikuonye kwa jina Bwana, mwisho wako ni walana, mwisho wako utakuja kuaibika kama mavi yako mwenyewe. Mwisho wako Embarambamba kutokea Kenya, unajifanya ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini nikwambie mwisho wako ni walana, mwisho wako ni walana. Na waimbaji wote wa Injili, misho yenu ni alana, misho yenu ni alana, misho yenu ni alana. Njaa mlizonazo zinapelekea muimbe matakataka, muimbe madudu, na yote mnayoimba hayapo katika uhalisia mlionayo. Tukija kwenye maisha yenu ya kawaida hayana uhalisia wowote. Mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe ni mpeleka ujumbe, wewe ni mhubiri, wewe ni mhubiri, wewe ni kama mchungaji, wewe ni kama mhubiri. Hakuna tofauti kati ya wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili na mchungaji anayehubiri Injili. Kwa kupitia nyimbo mnazoimba, mnatakiwa muwatoe watu katika matendo mabaya, muwalete kwa Kristo. Kwa nyimbo zenu ziwe ni nyimbo zinahamasisha mtu kuacha ubaya atende mema. Lakini sasa hivi mnaimba nyimbo za kuwafariji waovu waendelee kufanya uovu, mnawafariji watenda dhambi waendelee kutenda dhambi, wanaburudika. Ndio maana ni rahisi sana kuziona leo nyimbo za Injili zinapigwa kilabuni na watu wanaenjoy, watu wanaburudika, watu wanaserebuka. Kwa nini? Kwa sababu nyimbo za Injili mnaimba kufurahisha watu wenye dhambi waendelee kutenda dhambi. Sikia mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Kenya. Wewe unajiita mwimbaji wa nyimbo za Injili na sio mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sio mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa makahaba na malaya, au ndo we kwao ndo unaonekana mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini kwa mtumishi wa Mungu yoyote anayemjua Mungu, anayejua wokovu, anayejua wokovu, waimbaji wengi wa nyimbo za Injili sio waimbaji wa nyimbo za Injili. Nyinyi ni wasanii, nyinyi ni wasanii. Nije kwako Embarambamba kutokea Kenya. Nyimbo zako unazoimba kutukana jina la Yesu, kutukana jina la Yesu kidhani unaimba nyimbo za Injili. Na kuonya leo, na kuonya leo Embarambamba kutoka Kenya, na kuonya leo, na kuonya leo kwa jina la Bwana, na kuonya leo, na kuonya leo, kazi unayofanya ni ya shetani. Kazi unayofanya ni ya shetani. Kazi unayofanya ni ya shetani. Nimevumilia, nimechoka, nimekufuatilia muda mrefu. Sifuatilii nyimbo zako, lakini nafuatilia taarifa zako na aina nyimbo unazozitoa. Maudhui ya nyimbo unazozitoa ni za kishetani na zinahamasisha ushetani. Kama hujui, nyimbo zako ni za kishetani, unaimba kwa sababu ya mitamaa ulionayo, uzinzi uliokujaa ndo unapeleka nyimbo kwa namna uzinzi uliokuja. Unasema Yesu ninyandue, Yesu ninyandue, nipate mimba nizae watoto wa kiroho. Ni ujinga, ni ushetani. Maana kuninyandua ni nini? Kuna kinyimbo moja umekitoa juzi kwamba tuko uchi mbele za Mungu, tuko uchi. Unavua nguo, unavua nguo, unasema tuko uchi, lakini maudhui ya nyimbo ulivyobeba haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo. Manyimbo baimba na matusi kede kede, naelewa maana manyimbo unayoimba. Ndio maana kukemea, uache uovu. Timotheo kwanza sura ya 5 mstari wa 20, Biblia inasema wao wadumuo kutenda dhambi huwakemea hadharani ili na wengine waogope. Maanake wapo wengi wenye aina minyimbo kama minyimbo yako Embarambamba na wasanii wengine wote mnaimba minyimbo haina maana yoyote na mnaita nyimbo za Injili. Mimi nakufuta Embarambamba, wewe sio mwimbaji wa nyimbo za Injili. Wewe sio mwimbaji wa nyimbo za Injili. Maaskofu wako wamenyamaza, maaskofu wamenyamaza, umoja makanisa wamenyamaza, umoja wa uimbaji wa nyimbo za Injili wamenyamaza, lakini mimi sitanyamaza kwa sababu unachokifanya ni ushetani. Ni ushetani Embarambamba. Acha ujinga unaofanya. Acha ujinga unaofanya Embarambamba kutokea Kenya. Acha ujinga unaofanya, Mungu atakupiga. Ni ujinga unaofanya. Yesu ninyandue, ninyandue nini? Ni ujinga, umekuja ujinga. Tunazijua maana manyimbo unayoimba hayo. Najua, najua sana. Najua sana hayo manyimbo, hayo na manyimbo unayoimba. Najua sana hayo manyimbo unayoimba. Ni ya kishetani, ni ya kishoga. Ni ya kishetani, ya kishoga, yanahamasisha uzinzi. Yanahamasisha uzinzi. Yesu niingize, Yesu niingize mpaka ndani. Yesu nimwagie, Yesu nimwagie Roho Mtakatifu. Niingize. Ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani. Embarambamba, unachokimba sio nyimbo za Injili. Wewe ni agent wa shetani kutoka kuzimu, na kazi unayofanya ni ya shetani, na babako shetani ndo aliyekutuma. Sio Mungu, sio Mungu, sio Mungu. Ni kwa utakuwa na maarufu, ni kwa umejipatia umaarufu kwa sababu ya nyimbo za matusi. Lakini mimi nikwambie, umaarufu ulio nao, viewers unaowatafuta ni viewers wa misukule na mapepo, sio wa watu wa Mungu.
Embarambamba, nikwambie kutoka Kenya hapo, na kuonya, na kuonya, na kuonya, uimbaji unaoimba wewe, viewers unaotafuta, umaarufu unaotafuta wewe, ni maarufu na una viewers wa misukule pamoja na majini na mapepo. Hao ndio viewers unaowatafuta, hao ndio viewers ulionao, umaarufu ulionao. Wewe ni star, wewe ni maarufu. Kwa muda mfupi umejipatia umaarufu kwa misukule na majini na mapepo na makahaba wana walana. Hao ndio viewers wako, hao ndio wanaokupenda. Lakini kwa Mungu, kwa Mungu wewe ni shetani, wewe ni shetani. Ndio maana niko hapa na kuonya kwa neno la Bwana, na kuonya kwa neno la Bwana. Huwezi kuimba matusi eti naimba nyimbo za Injili. Yesu niingize, Yesu ni ushetani, ni ujinga. Wewe unafikia tujui style za muziki unaopiga. Wewe unatafuta maarufu. Mimi nikwambie, Esau alikuwa na njaa. Kwa sababu ya ile njaa aliuza uzao wake, thamani yake, nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. Zamani ulikuwa ukiwa mzaliwa wa kwanza wa kiume, wewe ndo wa kubeba baraka zote. Ndio maana Yakobo anapotaka baraka, anapomwambia Bwana, niapie leo kwamba kuanzia leo mimi niwe mkubwa kwako, unipe haki yako ya uzaliwa, mimi niwe kakako. Yakobo alikuwa anaangalia mbali, alikuwa anaelewa thamani ya kuwa mzaliwa wa kwanza ni nini. Baraka zote anabarikiwa mtoto wa kwanza. Akauza uzao wake kwa sababu ya njaa siku moja. My dear, kushinda njaa siku moja kulimpelekea Esau kulaaniwa miaka yake yote, kuishi kwa mateso na kuwa utumwani. Ndio kinachowafanya waimbaji wa nyimbo za Injili, wasanii wa nyimbo za Injili, sio tu Embarambamba na wengine wote nimewaweka nyuma yake. Embarambamba ndio kiongozi wenu, lakini wengine wote mnakaa nyuma yake. Mi nyimbo yenu ni ya kishetani, ni ya mapepo. Ndio maana ukiangalia hata uvaaji wenu ni wa mapepo. Nije kwako Embarambamba, na sijui aina nyimbo unazoziimba, na sijui aina nyimbo unazoimba. Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi. Huu msanii wa nyimbo za Injili Harmonize, kuna nyimbo nina hamu ya kutoto, sijui nitoke na wewe, na hamu sijui ya kuto. Zile nyimbo zile za aina kama hiyo ndio unazoimba wewe. Nani ajui? Nani ajui? Nani ajui wewe shetani wewe, Embarambamba shetani, mwana wala unajiita nyimbo, unaimba nyimbo za Injili. Hizo ni laana, hizo ni laana. Njaa ya pesa isikufanye umtukane Yesu. Nenda kaimbe nyimbo za Bongo Flava kama anaoimba kina Harmonize. Si ameimba Harmonize? Nina hamu ya kutoto nitoke na wewe, lakini watu wanaelewa anachomaanisha sio kutoka na wewe, anamaanisha ujinga. Ndio unachoimba Embarambamba. Yesu nimwagie, nimwagie mpaka ndani, Yesu niingize. Unachokimaanisha sio hicho, mjinga. Acha ushetani, mwana wa laana. Embarambamba, acha ushetani, wewe mwana wa laana, mwana wa joka. Nina mashaka kwanza, huenda wewe ni shoga, huenda wewe ni shoga. Nina mashaka, nina wasiwasi. Wachunguze vizuri watu wote mnaohusika, mtakaosikia clip hii, mchunguzeni vizuri Embarambamba kutoka Kenya. Huenda ni shoga, na hata kama sio shoga, anahamasisha uzinzi na uchafu juu ya kanisa la Mungu. Usawa wako ni kwa misukule tu, usawa wako ni kwa misukule. Biblia inasema katika Warumi sura 12 mstari wa kwanza, msifatishe namna dunia hii, bali mgeuze na kufanywa upya nafsi zenu, na mtazame ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Waimbaji wa nyimbo za Injili mmegeuka mahala, mnafanya kazi ya kishetani ya kipepo, na mnajua ni nyimbo za Injili. Nyinyi ni wasanii, wana sanaa tu, watungaji, lakini hamna uhalisia kwenye maisha yenu. Mnahamasisha tu malaya na ushoga. Mashoga nyie, mashoga, mashoga, mashoga wengi, wengi wenu waimbaji wa nyimbo za Injili, mkienda kupimwa wengi mtakutwa mashoga. Ukiachana umalaya wa kawaida, wengi mtakutwa mashoga. Mnaimba tu ujinga ujinga, mnaimba ujinga ujinga. Hatuwezi kuwafumbia macho kwa agizo la Biblia. Anasema wao wadumuo kutenda dhambi huwakemea hadharani ili wengine waogope. Wapo watoto wanaimba nyimbo kama hizo, wapo watoto wanaimba nyimbo kama hizo. Nyimbo sikia, Embarambamba, kabla hujaimba hiyo nyimbo zako za kijinga kijinga hizo, mimi nimeshasikia nyimbo zamani kabisa, zamani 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 kabisa. Dogo mmoja alikuwa anaimba kwamba alisikia mahali kuna mtu mmoja alipita kanisani anaimba, nataka kunya leo, nataka kunya leo, kunyakuliwa na Bwana Yesu. Sasa vitu kama hivyo, hii nyimbo ukichukua tu ile tu mistari ya kwanza, nataka kunya leo, nataka unaweka intention, mtu unampeleka wapi? Mtu unapeleka anafikiria kitu gani? Anafikiria kitu gani? Ziko nyingi, sitaki niongee hapa, zingine ni matusi. Ni matusi, Embarambamba, ushetani na ujinga unaofanya. Wachungaji wamenyamaza, umoja wa makanisa wamenyamaza, umoja wa waimbaji, si vyama vya waimbaji wa Injili wamenyamaza, lakini mimi nakuonya kwa jina la Bwana, unachofanya ni ushetani. Kuna kinyimbo moja umekiimba juzi, umekiimba juzi, tuko uchi mbele za Mungu, tuko uchi, lakini uchi unaomaanisha sio huo. Wewe shetani, wewe mwana wa joka wewe.
Sio huo. Unapotosha maana ya nyimbo, maana ya neno la Mungu. Ngoja nikusomee kwenye Ufunuo maneno uliyoimba kwenye ile nyimbo. Ngoja nikusomee Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 17. 17 anasema hivi: kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri leo ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Sikia wewe Embarambamba, kinyimbo ulichokitoa juzi unaimba, video yako umeshutu kwa mtoni, unaoga upo uchi, unaoga upo uchi, umevaa kisuruali umechana chana vinguo, upo kifua wazi, unajipaka kama sabuni, unaoga mtoni. Hebu angalia kinyimbo kama hichi, ndo nyimbo za Injili hizi. Hizi ndo nyimbo za Injili. Angalia video hii.
Nimwagie uzima wa milele.
Yesu nimwagie uzima wa milele.
Yesu nimwagie uzima wa milele. Mwaga, mwaga.
Yesu nimwagie.
Hii nyimbo ndo nyimbo za Injili hizi. Huo uchi unaocheza, unacheza huko uchi. Unacheza huko uchi, umechana chana manguo, unacheza huko uchi. Halafu kuna kivideo kingine ulishuti, umevaa pampers, utafikiri litoto we. Ndio maana nasema wewe una chembe chembe za ushoga, wapime, nina mashaka na wewe Embarambamba kutoka Kenya, huenda wewe nilishoga, huenda wewe nilishoga, huenda wewe nilishoga kwa michezo unayofanya. Vile unacheza huko uchi. Imagine, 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 hebu angalia video kama hii. Lijitu kama linacheza liko uchi. Liko uchi, liko uchi, limevaa pampers. Jitu zima, libaba la watoto, lina mke, lina watoto, lina ndugu zake, dada zako, kaka zako, wanajifunza nini? We shetani. We shetani. Ndo nini hicho? Ndo nini? Nini hicho? Ndo nini hicho? Ndo nini unajifunza nini? Sikia, turudi kwenye Ufunuo. Sikia, sikia wewe, wewe shetani, wewe mwana wa joka wewe. Anakuambia uchi, uchi. Anasema kwa maana unajiona wewe ni tajiri. Huyu mtu anayeelekezwa, yeye ni tajiri kweli. Kwenye maisha ya kawaida, kikawaida, kibinadamu, huyu mtu ni tajiri. Anasema Funuo, kwa maana unajiona ni tajiri, na kweli huyu mtu ni tajiri. Anasema unajiona umevaa nguo, na kweli ukimwangalia hivi katika macho ya kawaida ni mtu amevaa nguo na ni tajiri na anaona, lakini neno la Mungu linasema kwa maana una jina la kuwa tajiri, lakini wewe ni maskini na ni mnyonge. Unajiona una nguvu, lakini wewe ni mnyonge. Unajiona umevaa nguo, lakini wewe ni uchi. Unajiona unaona, lakini wewe ni kipofu. Tafsiri yake sio nguo hizo unazochana chana wewe, wewe pepo wewe. Sio nguo hizo, sio vinguo ulivyovaa hivyo kwamba mbele za Mungu tuko uchi. Unachana chana nguo, unachana chana nguo umebaki uchi. Pumbavu wewe, shetani jinga wewe. Huna adabu, huna adabu, huna adabu, huna adabu, huna adabu. Shetani wewe, hamaanishi nguo hizo, hamaanishi uchi huo, anamaanisha kwenye ufahamu. Ufahamu wako ukimkosa Mungu unakuwa upo uchi. Ukimkosa Mungu unakuwa uko uchi. Ndio maana nasema una jina la kuwa hai, lakini wewe umekufa. Unalo jina la kuwa hai, maanake watu wakikutazama wanakuona uko hai. Ndio maana kama wewe Embarambamba, watu wakikutazama, mapepo na mashetani na majini ambao ndo wateja wako, ambao ndo mashabiki wako, wakikutazama wanaona wewe ni msanii wa nyimbo za Injili, lakini mimi nasema wewe ni wakala wa nyimbo za kishetani, kwa kokota watu kwa shetani na kumtukana Yesu. Ndio maana kuonya, Yesu sio jina. Ndio maana kwa nyimbo zako unaweza ukataja Yesu. Yesu sio jina, Roho Mtakatifu sio jina. Yesu ni matendo yako, matendo yako unayoishi, matendo yako unayoonyesha ni nini? Huyo ndo Yesu. Yesu ni matendo, Roho Mtakatifu ni matokeo ya kujaa Roho Mtakatifu. Unafanya nini baada ya kujaa Roho Mtakatifu? Yesu Kristo, kuokoka, kuwa na Yesu. Yesu ni matendo, matendo yako, matendo yako. Mtawatambua kwa matendo, sio kusema Yesu. We pepo wewe, acha kumtukana Yesu. Nenda kaimbe nyimbo za Bongo Flava, kaimbe nyimbo za Bongo Flava huko. Kaimbe nyimbo za mashoga wenzio, wanaimba mashoga. Nenda kaimbe nyimbo na mashoga wenzio hao. Wanaosema naam ya kutoto kutoka na wewe. Hawamaanishi vile, ndo unachokiimba wewe. Umeiga tu staili. Umeleta staili za kishoga kwa Yesu, unajifanya unataja Yesu. Acha kutaja jina la Yesu. Kataje Mungu wako unayemtumikia wa mapepo. Acha kutaja Yesu kipotosha watu. Uchi, alikuwa aongelee uchi huo. Ndio maana nasema watu wanakuona huko na nguo, Watu wanakuona umevaa. Kuvaa ni fahamu wako. Ufahamu wako ukiwa hauna Yesu, my dear, unakuwa uko uchi. Unakuwa uko uchi. Ndio maana ngoja nikwambie, hata mwanamke yoyote avae nguo kwa namna yoyote, lakini wanaume mwenye mitamaa, mwanaume ambaye hajaokoka, akimwangalia anavua nguo. Mingi nipo hata makanisani, imekaa makanisani, mchungaji anahubiri, mama mchungaji anahubiri, limekaa pale kwa namna alivyovaa, lenyewe linavua nguo. Mama, watu wanaovaa nusu uchi, maana yake ukishawaangalia wewe unajipeleka kote. Mtu, hakuna mtu aliyevaa nguo, hakuna aliyevaa nguo mbele ya mwanadamu. Ndio nikwambie, ufahamu wako ukiwa uchi, ufahamu wako ukiwa uchi, ndio maana kuwa uchi manake akili zako wewe hazina nuru yoyote, ziko uchi. Ndio maana tukimwangalia mwanamke kwa sababu ya mitamaa, unavua nguo, unavua nguo. Yaani mwangalia mwanamke amevaa nguo, lakini mbele ya mtu anayewaza zinaa, mbele ya mtu anayewaza zinaa, unatembea unavua nguo asubuhi asubuhi, mapema kabisa unatembea unavua nguo. Unavua nguo, unavua sidiria, unamwacha huko uchi. Ndio maana ukisimama tu hapo mitamaa, mitamaa inaanza kukuwaka. Kwa nini? Kwa sababu ulivyomwangalia mwanamke ukaanza kuvua nguo, ukaanza kuangalia maziwa yake alivyo, yalivyokaa pale, vile vichuchu vilivyokaa, wewe tayari unamwona hajavaa nguo, unaangalia hata shape yake, makalio unaona yako uchi, sehemu za siri ziko uchi. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako uko uchi, wewe uko uchi my dear. Uko uchi, sio uchi unaomaanisha wewe EMBRAMBAMBA kwa nyimbo yako uliyotoa juzi. Unashoot tuko uchi, tuko uchi mbele za Mungu. Ndio tuko uchi, tuko uchi nini? Fahamu zetu, sio uchi huo, sio uchi huo. Sikia, Adamu na Eva walivyokuwa katika bustani ya Edeni kabla hajatenda dhambi, walikuwa hawana nguo. Walikuwa hawana nguo katika kawaida hivi, walikuwa hawana nguo. Lakini Mungu aliwavika mavazi ya utukufu. Mavazi yalikuwa kwenye fahamu zao. Ndio maana miaka yote walioishi katika bustani ya Edeni walikuwa hawatamaniani licha kwamba walikuwa uchi. Maana yake nini? Maana yake nini? Mungu aliwavika vazi, vazi la kimungu. Vazi la kimungu lilifunika fahamu zao. Wakitazamana sehemu za siri, hawaoni tamaa yoyote, hawaoni kuzini. Wanajiona tu ni kama tu, yani ni kama tu vitoto vichanga. Vitoto vichanga havina gauchi, fahamu zao hazina uchi wowote. Vitoto vichanga havina uchi. Viweke hapo vitoto vichanga ambao havielewi chochote, havina uchi, havitamaniani. Ila kisha kuwa kikubwa, kikitembea uchi kinajiona mimi niko uchi. Shida nini? Fahamu zake, fahamu za mtu, fahamu za mtu. Uchi upo kwenye fahamu, uchi upo kwenye manguo unaovua wewe. Nije na kwa waimbaji wa Injili wote, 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 msiache, msiache kusudi la Mungu. Huenda Mungu alikupa hicho kipawa kwa sababu ya kumtumikia yeye, lakini kwa sababu ya mitamaa ya njaa iliyomponza Esau, mmeacha wito wa Mungu wa kweli. Mmeacha wito wa Mungu wa kweli. Wengi waimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo zenu za miaka zamani mlizotoa zamani zinapendwa hata leo, ukiusikiliza unaona ni nyimbo imeimbwa, ni nyimbo imeimbwa, inambariki mtu na kugusa moyo. Lakini sasa hivi manyimbo mnaita ya Injili, hayo sio manyimbo ya Injili, ni ya mapepo, ni ya mapepo, ni ya mapepo, ni ya mapepo, ni manyimbo ya mapepo. Mimi niwaonye, mimi niwaonye, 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 kazi mnayofanya ni ya shetani. Kazi mnayofanya ni ya shetani. Kazi mnayofanya ni ya kishetani, ni ya kishetani. Ndio maana maisha yenu yamejaa mitamaa. Ndoa zenu, waimbaji wa nyimbo za Injili, ndoa yenu yanasumbua. Hiyo ni dhahiri kwamba Yesu mnayemtaja kwenye nyimbo zenu sio Yesu huyo. Sio Yesu huyo, ni Yesu wenu bandia, ni mapepo. Mungu mnasema tunamwimbia Mungu, sio Mungu huyo. Sio Mungu huyo, ni Mungu wenu wa kuzimu. Waimbaji wa nyimbo za Injili, Mungu mnayemwimbia sio Mungu aliye hai, ni Mungu wa mapepo, ni Mungu shetani, sio Mungu aliye hai, sio Mungu aliye hai. Ndio maana matendo yenu hayafanani na nyimbo mnazoimba. Maisha yenu hayafanani na mnachokiimba, hayafanani na mnachokiimba. Masikini wa kutupwa, mmechakaa, mnaimba ye Mungu amenibariki, Mungu ameniona. Hakuna cha Mungu ameniona. Maisha yenu masikini, manjaa makali, mnaishi tu maisha ya shida. Mungu ameniona, ameniona wapi? Huo ni usanii unaokataa mimi. Mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe ni mhubiri kama mhubiri, wewe ni kama mchungaji, wewe ni kama mwinjilisti, wewe ni kama mtu anayeshika spika na mic anaenda barabarani kuhubiri Injili. Nyimbo zenu ibidi zionyeshe madhara ya dhambi. Maisha yenu akiwa mfano, kielelezo namba 1. Unapoimba dhambi, acha dhambi. Mtu akiusikiliza ule wimbo automatically unamfanya aache dhambi.
Unafanya ache dhambi. Kama ni wimbo wa kumshukuru Mungu, unafanya mtu baada ya kusikiliza ule wimbo, baada ya kuimba, anampelekwa kwenye tafakari. Lakini manyimbo yenu yamejaa kurukaruka, mnavaa uchi, mnavaa misuruali, mnajichubua, mnajipodoa. Ndio maana nasema wengi wenu waimbaji wa nyimbo za Injili, tukiwachunguza nyie ni mashoga, nyie ni mashoga. Tukiwachunguza na kuwapima, watakamatwa washoga ndani yenu. Wapo wa mashoga watakaokamatwa ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu kimtokacho mtu ndani ndicho kiujazacho moyo wake. Kimtokacho mtu ndani ndicho kimjazacho moyo wake. Taishia hapa. Nitawajia tena wakati mwingine. Lakini Embarambamba na kuonya tena na tena, nyimbo unazoimba ni za kishetani, sio nyimbo za Mungu. Na kuonya, acha kabisa. Kaimbe Bongo Flava, kaimbe Bongo Flava. Achana na aina ya muziki unaoimba. Mimi nakuonya, mfikisheni ujumbe huu yoyote ulio karibu na Embarambamba. Mshare linki, share hii video imkute. Hata kama amepuuzia maonyo ya watu wengi, ndio, lakini hii mkute. Embarambamba, ushetani na ujinga unaofanya ukidhani unamwimbia Yesu, unamtukana Yesu. Unamtukana Yesu. Si Yesu hana uchizi kama ulionao wewe. Hana ujinga kama ulionao wewe. Geuka. Geuka na kuonya kwa jina la Bwana. Kwa sababu tu ya huruma. Kwa sababu tu ya huruma. Ni kweli machawa na mashetani msioelewa. Mtu mwenye upendo wa dhati humwona mtu anakosea akamrudisha kwenye njia. Lakini minafiki na minafiki mwenye madigrii ya unafiki na mnajiita milokole, mnamwona mtu anapotea, mnashabikia na kuchekelea, mnaacha muongee chochote kwa sababu ndani yenu wenyewe ni mmeshapotea. Mtu mwenye upendo wa dhati akimwona mtu anakosea humrejesha katika njia. Na kuonya kwa maneno ya Bwana. Huu ni upendo tu, sio chuki. Sina shida na wewe, sina ila na wewe, ila na kuonya tu kwa upendo kwamba aina ya nyimbo unazoimba unafanya kazi ya shetani na sio kazi ya Mungu. Neema ya Kristo ikusaidie kutubu na kugeuka, kuacha sari hizi za kihuni, kuchekesha, kufurahisha watu kwa njia za nyimbo ukidhani unamwimbia Mungu. Neema ya Kristo ikusaidie kutubu na kugeuka. Baada ya maneno haya machache, uwe na wakati mwema. Amen.